Wadugu kule mtu hapa juzi,
I told the brethren here recently,
shetani amejua watu wamekimbilia makanisani.
the devil has known that people have run to churches.
Walikuwa wakiamini wapiga ramli na wapiga mburuga na wacheza bao, kuwatabiria ubaya huu umetoka wapi.
They were believing in the soothsayers and the magicians, the sorcerers, to foretell to them where the evil has come from.
Sasa wamekimbia makanisani, naye ameingia humu kanisani.
Now they have run to churches. Now he has also come to church.
Amen.
Amen.
Ameingia humu makanisani, wanajiita waombezi.
He has come into the churches. They call themselves prayer people.
Sasa wakija kwa muji, wanatabiri shida ziko hapa, kuna mchawi hapa.
So when they come into a home, they'll tell you that there are problems here and there's a witch here.
Amen.
Amen.
Wanafanya hivyo kabisa.
They do that.
Kuna mchawi hapa, kuna mama hapa ndiye alete amani kwa mji huu,
There's a sorcerer here. There's a mother here. She's the one who does not bring peace in this home.
na wanatumia Biblia hii.
And they use the Bible.
Mwisho wa siku wanasema ili tufanye maombi kabisa ya kufukuza uchawi huo, tafuteni pesa, fungu mlete hapa la makuhani,
At the end of the day, they say, for us to pray and cast away that witchcraft, look for money. Bring us money for the priests.
tutakuja tuombe mji huu.
We will come and pray in this home.
Walikuja huko kwetu, nilisikia walikuja,
They came at our home. I heard they came.
nikaenda nikasikia kulikuja waombezi hapa, wakasema mama yule ni mchawi na mama yule ni mchawi.
I went and I heard that there are some prayer people who came here, and they said that that mother is a witch and that one is a witch.
Hata wamama wanakosa usingizi, mimi ni mchawi mimi.
Even the mothers could not sleep. Am I really a sorcerer?
Nikawaambia hao waombezi hao walitoka wapi?
I told them, those prayer people, where did they come from?
Na vijana wengine tulisoma nao wanajiita mabishopu,
And some young men who had studied together, they call themselves bishops.
walisomea Biblia.
That they have studied theology. Okay?
Ni vijana wadogo tulisoma nao hapo Pingilikani Primary School, lakini leo wanasema wamekuwa mabishop.
They are young men we studied with at Pingilikani Primary. But today, they say that they have become bishops.
Nikawaambia msikanyage kwa mji huu tena,
I told them, do not step in this home.
na nisikie wamekuja mmewaita.
Let me hear you call them.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu alikuja kuleta amani, hakuja kuleta vita.
Jesus came to bring peace, not to bring fight.
Ndio nikawaambia pepo anajua.
I told you the devil knows.
Amen.
Amen.
Na amejua wakija na habari hizo mtawasikia tu.
And he has known that when they say that, they will be listened to.
Lakini tunashukuru Mungu wa baba missionary mama.
But we thank God of the founder father and the founder mother.
Ufunuo aliopewa baba yetu kwamba kizuizi cha mema ya mtu ni dhambi zake.
The revelation our father was given that the hindrance to one's good is his sins.
Una mashaka gani? Una mashaka gani?
Whatever tribulations you have, amend your life.
Tengeneza maisha yako. Nilipotengeneza maisha yangu na uhusiano wangu na wazazi, zile herizi zilikuwa nimezivaa, nilivua nikatupa.
When I amended my life and my relationship with my parents, the charms I was wearing, I threw them away.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilikuwa ninauawa na uchungu wangu, chumba hiki cha maombi kilikuwa kina.
My prayer chamber was filled with bitterness.
Leo ni mzima.
Today I'm whole.
Haleluya.
Hallelujah.